Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Kuna video iko hapo mbele, hebu itizame ya mama fulani hivi, itizame alafu tuendelee.
Chochote sasa zile. Yaani sikutaka kukwambia chochote, nikasema huyu acha nishughulike na mgonjwa kwanza. Yaani yupo kaka, hata wewe hujaja. Yuko muda mimi namwangalia tu yeye anione.
Baadaye akaja kwetu. Akaja tulipokaa.
Na mtazamaji, I hope umeona video hiyo. Video hii basi ni ya mama mmoja ambaye inasemekana mama huyu basi ni mwizi ambaye huwa anapenda kuibia watu sana pande za Tanzania. Huyu si Mkenya, huyu ni anatoka kule pande za Tanzania, na hapa kwenye alishikwa basi ni pande ambayo inaitwa Muhimbili, ya Muhimbili. Naam, mama huyu basi inasemekana huwa anaibia watu na madawa. Inasemekana ako na madawa ambapo anaongea na wewe, akishaongea na wewe hata kama hutaki basi utakubali. Kwa mfano kuna mama mwingine ambaye alimuona tu kwa njia huyu mama, kuna msichana wa makamo hivi alimuona tu kwa njia, akamwambia mimi basi naenda hospitali, lakini sasa vile hali venye niko basi naona sitafika. Naomba basi ungane na mimi ili twende sote. Yule msichana akakubali, akaenda na mama huyu, japokuwa alikuwa na shauku kidogo, lakini akasema vile ni mtu mzima, wacha nimpeleke, na inaonekana basi ugonjwa huo umemshika zaidi, wacha nimpeleke. Wakaenda, ilivyofika njiani ikabidi mama huyu basi akabadilisha Kiswahili, akasema ya kuwa mimi hapa nilipo basi niko na madini ambayo madini haya basi niko nayo, lakini sina mahali kwa kuyauza. Kama unajua mahali kwa kuyauza basi ukaweze kuniambia. Msichana yule akasita sita bado, lakini akamwambia kuwa mimi sitaweza, manake sijui mimi mwenyewe mahali kwenye hayo madini yanauzwa. Lakini ni kama mama yule basi kulikuwa na mwenzake ambao amepanga hiyo dili, ambao mwenzake ambao alikuwa msichana kama huyu mwenye alikuwa na huyo mama, akaja yule msichana akasalimia, kisha alafu yule mama akamwambia basi hapa kuna haya madini nilikuwa natafuta mahali kwa kwenda kuyauza. Yule msichana basi akasema okay, kama kuna mahali kama kuna madini basi mimi kuna mahali najua tunaweza kuenda ili twende tukafanye nini, twende tukayauze. Huo ni utajiri. Unaona, wakamconvince vile alivyoongea vile basi akamconvince yule mwingine, akaingiliana, japokuwa pia bado alikuwa na shauku, lakini akasema kuwa basi wacha niende, labda itakuwa ni bahati yangu. Yule msichana akapiga gari, akapiga simu, kuna gari lilikuja hapo, wakaingia kwa gari. Naam, yule msichana bado alikuwa hataki kuingia kwa gari, lakini alivyoona yule mwenzake na pia ni mtu mwenye hamjui, labda ni mgeni kama yeye, ikabidi naye akaingia kwa gari, wakaenda mpaka wakaingia kwa gari na gari ikaondoka. Naam, kuna mahali basi walifika, ikabidi wakashuka. Naam, mama yule basi akasema mimi nimepigiwa simu na mtoto wangu, kwa hivyo basi wacha mimi niende nikaangalie mtoto wangu. Akatoka hapo yule mama akawaacha hawa watu wangapi? Wawili, na ile gari ambayo ilikuwa pale. Mtazamaji, basi mwisho kabisa ya hii story, huyu msichana aliibiwa na yule manake aliambiwa we toa pesa tukupatie hii mizigo. Na manake mimi huyu mwenye alikuwa yuko nayo basi vile ameenda na mimi sina haja nayo sana. Kama uko na haja nayo sana basi toa kiasi fulani. Akatoa kiasi fulani cha pesa, na yule alivyokimbia basi madini hayo ilikuwa si madini, ilikuwa ni vitu vingine tofauti kabisa. Hizi hapa video za mama huyu na watu wakiongea kuhusiana na mama huyu. Kabla hujamaliza basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Iko wapi?
Msikitini Muhimbili, mama mwizi ukikutana naye muone.
Mbona sikusikii? Hebu msikie dada, maana hata sisikilizie anasemaje. Halo. Umeshampa? Mpe 55, 52. Eh?
Hajamwibia mtu mmoja wala wawili hapa.
Wanafanyaje?
Ashaibia sana watu.
Hamna, si anakuja na shida.
Anajifanya na shida.
Sasa mimi nataka kutapeli wapi? Uso wake tu kwa utapeli. Mwili wake tu kwa utapeli. Sasa hivyo wakati anaonekana. Ujue juzi juzi humu ndani simu imeibiwa. Juzi juzi tu simu imeibiwa. Juzi juzi tu. Ndani ile kuswali kama watu wengine wanaiba. Jamani, mimi nasema tu mamangu usije ukafanya tena aibu.
Nasema watu wapige tu. Hii zote matatizo tu ya dunia, watu wapige.
Matatizo ya dunia kumwibia mtu matatizo ya dunia. Wewe mama. Matatizo ya dunia kuiba. Anaonekana mzoefu basi.
Huyu dada anasema kampa hadi msingi wa biashara.
Aya, mpaka msingi umepewa. Hapo sasa matatizo ya dunia. Unataka upendo vipi wewe?
Wewe dada, nenda na huyu pale, huyu atakusaidia mpaka ofisini pale, atatuma hiyo hela ndo
Twende. Chochote sasa zile. Yaani sikutaka kukwambia chochote, nikasema huyu acha nishughulike na mgonjwa kwanza. Yaani yupo kaka, hata wewe hujaja. Yuko muda mimi namwangalia tu yeye anione.
Baadaye akaja kwetu. Akaja tulipokaa.
Kila njoo msikitini matatizo. Kionjo matatizo anakuja kuaibia kweli jamani. Bili tu hapa hospitali matatizo
Huku kumbe wewe mwizi. Kweli mama.
Aibu.
Ndio naangalia.